Umesikia? Mimi huwa sisukumi. Umesikia? Ofisa wa polisi ana haki ya kudirect sehemu ya mtu kwenda kuongea. Hiyo ni wajibu. Ni wajibu.
Yeye mwenyewe ameshakataa.
Basi
Bosi, hatuwezi kusikilizana, mpigie Msonye atakwambia kitu alichokifanya.
tunaomba ukaongelee pale.
Hatuwezi kusikilizana bosi.
Twende. Tusaidieni sisi ofisa wa polisi. Ustaarabu, yani ustaarabu. Na tujenge mahusiano mazuri na waandishi wa habari.
Ndio maana yake.
Hatujakataa sisi kuongea na waandishi wa habari. Iko sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mheshimiwa, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Umesikia? Mimi ningeona ni busara hata ingekuwepo ni chumba cha kuweza kufanya nini? Kuongea na waandishi wa habari. Ingekuwepo hata chumba. Umenielewa? Sikiliza. Sasa hapa eneo hili, sikiliza. Eneo hili sisi polisi wanatuambia tutoe watu. Umenielewa? Wewe umekaa hapa. Tunasema okay, jamani tokeni. Unafikiri mimi nitajisikiaje? Nitajisikiaje?
Taratibu.
Tutumie busara.
Hii ni free zone. Na free zone
Kama ukiwepo mwanzo
Okay, sasa fine.
Mlolongo sisi hatujui, hata wewe kama wewe unaweza kukuta kuna details sisi hatujui. Waandishi wote tunazuiwa nje hapa tangu mwanzo mpaka mwisho ngumi.
Haya, sasa twende.
Ndio hivyo. Yaani hapa tunaendelea.
Sasa ongea.
Wacha tuongee mwenyewe. Mwacheni hapa nikuulize. Kwanza kabisa lazima